Give a mighty clap unto our Almighty God for His doing in this day in the name of Jesus. Let us make a shout of joy before the Lord once more.
Sana
You are in the right place.
na mahali panapofaa.
Welcome and welcome at the feet of Jesus Christ.
Karibu na karibuni kwa miguu ya Mungu.
Feel that you are in the right place.
Hisi kwamba uko mahali panapofaa.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
It's another wonderful day that the Lord has made, that we should be rejoicing and being glad in it.
Siku nyingine tukufu ambayo Mungu ameifanya kwamba tukaweze kufurahi ndani yake.
Even as I present to you the word of God this day.
Hata ninapowaletea neno siku hii.
Praise the Lord.
Amen.
May we just rise up on our feet again for a word of prayer as we embark on this journey of the Word of God.
Tuinuke kwa miguu yetu tena kwa ajili ya maombi. Tunaporudi kwa hii safari ya neno la Mungu.
Heavenly Father, in the name of Jesus, we want to thank you.
Yes, Lord.
We acknowledge your presence in our midst, oh God, and we say thank you. Thank you for gathering us here for this purpose, oh God. Thank you even for the way you have ministered unto our hearts through the first teacher. And as I bring your word once more, Jehovah, I pray for your divine revelations upon our lives, oh God, that you may help us understand what you want to minister unto our hearts and even our spirit. Thank you for your Holy Spirit that is guiding us. Thank you for a hearing ear and an understanding mind upon each and every one of us. We give you all the glory and honor, for it's in Jesus' name I pray and believe. Amen. Amen. Praise the Lord. I want to speak about something here
Nataka kunena kuhusu kitu hapa
that is so common until it has become uncommon.
ambayo ni kawaida hadi imeanza sasa kutokuwa kawaida.
Praise the Lord.
Amen.
I want to talk about rising above accusations.
Nataka kunena kuhusu kuinuka zaidi ya
Rising above accusations.
mashtaka.
Praise the Lord.
Amen.
Every day in our lives, we are accused of one thing or the other.
Kila siku katika maisha yetu tunashtakiwa kwa ajili ya vitu vimoja au vingine.
Sometimes we are accused where we work.
Wakati mwingine tunashtakiwa tunapofanya kazi, kwa nyumbani kwetu pia,
Sometimes we are accused in our own homes. Sometimes we are accused amidst our friends.
miongoni mwa rafiki zetu,
Sometimes we face accusations in the church.
wakati mwingine pia kanisani.
Every Christian who is strong in faith must undergo a period or a season called the season of accusation.
Kila Mkristo ambaye ako katika nguvu na imani lazima apitie kipindi ambacho kinaitwa kipindi cha mashtaka.
Before you raise to maturity, Mama Caro, you must undergo the season called the season of accusation.
Kabla uinuke kwa ajili ya kukua, lazima upitie msimu wa mashtaka.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
And what do I mean when I talk about accusation?
Namaanisha nini ninapoongelea kuhusu mashtaka?
Accusation is a charge or a claim that someone has done something wrong.
Mashtaka ni kitu ambacho naekelewa kwamba umefanya kitu kibaya,
That somebody has done something wrong.
kwamba mtu amefanya kitu kibaya.
And in the Christian setup, when the servants of God are being accused, it
Na katika hali ya Ukristo, wakati watumishi wa Mungu
Hivi nitasimama wapi mimi kwisha? And then Pastor Titus, who used to stand here, will now start retreating.
Naanza kurudi nyuma.
I cannot now stand where I used to stand because people are talking about me.
Siwezi simama nilipokuwa nikisimama, sababu watu wananena kinyume nami.
I can no longer do what I was doing because people are talking about me.
Siwezi fanya nilichokuwa nikifanya, sababu watu wananiongelelea.
I can no longer go where I was going because people are talking about me.
Siwezi enda nilipokuwa nikienda, sababu watu wananena kinyume nami.
False accusation.
Mashtaka ya uongo.
Are you seeing what you have done to the servant of God?
Unaona kile ambacho umefanyia mtumishi wa Mungu,
And you know when the devil uses you in accusation,
na wakati shetani anakutumia kwa mashtaka,
don't think that you are ministering.
usifikiri unahudumu, unaharibu ufalme.
You are destroying the kingdom. Tuseme amina. Praise the Lord. When you slander the name of a servant of God,
Wakati unasengenya jina la mtumishi wa Mungu,
you are helping the devil to build his kingdom.
unasaidia shetani kujenga ufalme wake na unaharibu ufalme wa Mungu,
And you are destroying the kingdom of God. The kingdom under which you yourself are serving.
ufalme ambao wewe pia unahudumu ndani yake.
The Bible says the house divided against itself cannot stand.
Biblia inasema nyumba ambayo imegawanyika haiwezi simama.
I cannot rise up against Mama and say we are serving in RRC.
Siwezi inuka na kusema kwamba tunatumika pamoja.
I can serve in RRC when I'm holding Mama's hand.
Naweza tumika naye iwapo namshikilia mkono.
I can serve in RRC when I'm holding Pastor Edward's hand.
Naweza tumika hapa tu iwapo namshika mchungaji Titus.
And I cannot hold your hand from your front and go back again and start biting your back.
Na siwezi kushika mkono na tena narudi kinyume kunena kinyume na wewe.
That is a kingdom divided against itself.
Huo ni ufalme ambao umegawanyika.
And the Bible says a kingdom divided against itself cannot stand.
Na Biblia inasema ufalme ambao umegawanyika hauwezi simama.
Mama Caro, if you love me, just love me from your heart.
Kama unanipenda nipende kutoka moyoni.
Don't love me when I'm there and then slander me when I'm away.
Usinipende nikiwa hapo. Na unisengenye ninapotoka.
That is not love.
Huo sio upendo.
You are being used of the devil.
Unatumika na shetani.
And we have seen people being used of the devil to destroy a kingdom that God has struggled, as God has stood to build.
Tumeona watu wakitumiwa na shetani kuharibu ufalme ambao Mungu amesimama kujenga.
And you come again in that place you have destroyed.
Na unakuja tena hapo ambapo umeharibu.
And they start lifting hands and saying, praise the Lord.
Na unaanza kuinua mikono ukisema Bwana asifiwe.
Which God are you praising?
Mungu yupi unayesifu?
And yet you are the same person who is destroying that kingdom that you are called to serve under.
Na ni wewe ni yule tu bado ambaye unaharibu ufalme ambao umeitwa kutumika hapo.
Praise the Lord.
Amen.
Ni nani anaweza kusimama kwa madhabahu kama haya na akaanza kujitangaza vile ako uchi, akaanza kujitangaza vile amechanganyikiwa, akaanza kujitangaza vile yeye ni kahaba? Kuna mtu kama huyo? Praise the Lord.
Amen.
The Bible says we should love one another.
Biblia inasema pendaneni.
And it was not just love one another.
Na haikuwa kupendana tu.
It says I should love Harrison the way I love myself.
Inasema nimpende Harrison jinsi ninavyojipenda.
So if I love myself, to an extent that I dress myself carefully to make sure that I cover every nakedness that I have, why should I arise and uncover the nakedness of Harrison in the name of accusation?
Kwa hivyo kama najipenda kufika kwamba navaa vyema, kuhakikisha naficha kila uchi, kwa nini niinuke na niufunue uchi wa Harrison kwa jina la mashtaka?
What am I gaining?
Nitapata nini?
Praise the Lord.
Amen.
Can you just wave at me?
Nipungie mkono.
Hallelujah.
Haleluya.
I'm talking about rising above accusations.
Nanena kuhusu kuinuka juu ya mashtaka.
Hey, Psalms 119.
Zaburi 119
We shall read verses 69 and 70.
69 na 70.
Rising above accusations.
Kuinuka zaidi juu ya mashtaka.
Psalms 119.
Zaburi 119.
I want you to read your Bible because I want to get a specific version
Nataka uisome Biblia yako sababu nataka kupata tafsiri fulani
and interpretation.
na utafsiri wake.
My version is New King The proud have forged a lie against me, but I will keep your precepts with my whole heart. Their heart is as far as Greece, but I delight in your law. Somebody else with a different version, please just stand and read it.
Yeyote na tafsiri nyingine, tafadhali simama usome.
Yes. If your Bible is different from mine, don't waste time, just stand up and read.
Before I was afflicted, I went astray, but now I obey your word. You are good, and what you do is good. Teach me your decrees. Though the arrogant
Excuse me. Is that 11969?
69.
Yes.
Though the arrogant have smeared me with lies, I keep your precepts with all my heart.
Yes. Yes. Amen. That's what I wanted. Though the arrogant have smeared me with lies.
Kwamba wenye kiburi wamenizulia uongo,
They have smeared me.
wamenipaka.
Praise the Lord.
Amen.
Yani, Muluguzungu mali leo. They have smeared me
Wamenipaka uongo
with lies.
kwa uongo.
I'm just walking like this.
Natembea tu hivi,
But people have smeared me, Pastor Edward, with lies.
lakini wamenipaka uongo.
So when you look at me, you are seeing that smear of lies on me.
Unaponiangalia unaona vile wamenipaka uongo.
Wherever I walk, you are getting me. Yeah, you are seeing that smear. And when that smear of lies comes, it hides the real me.
Ninapotembea unaona ule uongo, na uongo huo unapokuja unafunika sasa ukweli wangu na unaleta mtu mwingine ambaye si mimi, sababu huwa hayo wamepaka uongo.
And it exposes another me that is not me. Because that is a smear of lies. So this servant of God is grieving.
Kwa hivyo huyu mtumishi wa Mungu analia, sababu wale
Because the arrogant men in the house, the arrogant men outside, have smeared him with lies.
wenye kiburi kule nje wamempaka uongo.
Have you ever once been smeared with lies?
Umewahi pakwa uongo?
Until, yani, my mother-in-law used to say, omundu akurakosa likhwa, mala lyakhufwana. Praise the Lord. Pastor Edward, yani, I was just talking that short, little short way.
Amen.
It's short way. That somebody can just stick a word on you until that word resembles you.
Kwamba Mungu mtu anakuwekelea tamko na hilo neno hadi linakufanana.
Is it possible? Somebody smears a lie on you until your original shape and form is devoid, and you adjust to that smear, and you become that smear, and that smear causes fear in you, and you cease to be yourself.
Inawezekana mtu anakupaka uongo hadi ukweli wako sasa umepotea na unafanana na huo uongo na unakuwa huo uongo na inaleta uoga ndani yako na unakoma kuwa wewe,
You start walking after the image of the smear just because somebody smeared you with a lie.
unaanza kutembea kama uongo sababu mtu alikupaka uongo.
Is somebody relating? Is somebody relating to this message?
Mtu anafananisha huu ujumbe
That you can be smeared a lie until you become or conform to that lie.
kwamba unaweza pakwa uongo hadi ubadilishwe sasa kwa huo uongo.
Mpaka unatembeanga tukisema mimi ni kahaba, na hujawahi fanya ukahaba hata siku moja, kwa sababu mtu alikupaka uongo wa kukuita kahaba. Inakufanya unakosa mtazamo wa Mungu, unapoteza mwito, unakosa matumaini na unabaki kama kabichi. Bwana asifiwe. Unajua kukabichi wakitaka wanakata kwote, wakitaka wanatoa tu matawi ya juu inabaki ya ndani, wakitaka wanakata nusu hivi, wakitaka wanakata robo. Kukabichi, yani ukoko tu. Praise the Lord.
Amen.
Rising above accusations.
Kuinuka juu ya mashtaka.
They have smeared me with lies.
Wamenipaka uongo.
Accusation is a state in every life of a Christian.
Ni hali katika maisha ya kila Mkristo.
At any given time before you attain maturity as a servant of God,
Kwa wakati wowote ule kabla ukomae kama mtumishi wa
you have to Are wicked.
Haukushtakiwa sababu wewe ni muovu.
You are not accused because you are wrong.
Haukushtakiwa sababu ulikosea.
You are not accused because you are not called.
Haukushtakiwa sababu haukuitwa.
You are not accused because you are not anointed.
Haukushtakiwa sababu haukupakwa mafuta.
You are accused because of the calling on you. You are accused because of the anointing on you.
Unashtakiwa kwa sababu ya mwito. Unashtakiwa sababu ya mafuta iliyo juu yako.
You are accused because of the purpose before you.
Unashtakiwa sababu ya kusudi mbele yako.
You are accused because of the destiny ahead of you.
Unashtakiwa sababu ya hatima mbele yako.
And you must stand and arise above all the accusations.
Yafaa uinuke zaidi ya yale mashtaka,
Because that is a stage in spiritual maturity.
sababu ni hali tu katika ukuaji kiroho, na yafaa kuinuka na kushinda mashtaka yote.
And you must arise to overcome all accusations. We, Jocelyn, penye niliitiwa ulikuwa, uliniombea wokovu, uliniita nikuje hapa.
Yes. Hapana. Hapana. Hapana.
Mbona unasimama na kunisema sema? You don't know the call upon me.
Haujui mwito juu yangu.
What is troubling you?
Nini kinakusumbua?
You don't know where God is taking me.
Haujui Mungu ananipeleka wapi?
What is disturbing you?
Nini kinakusumbua?
You don't know my purpose in life.
Haujui kusudi maishani mwangu.
What is confusing you?
Kipi kinakuchanganya?
Toa vidole zako kwa watumishi wa Mungu. Haleluya.
Haleluya.
Najua hiyo sitapata amina, lakini wacha nikutangazie tu, kwa sababu Biblia inasema wale wanaofanya tabia kama hii Mungu atawahukumu. Hakusema atahukumu tu wenye wanafanya hii tabia wakiwa huko nje, atahukumu hata wenye wanafanya hii tabia wakiwa ndani. Ndio ulimfanya akavua vazi la utakatifu, akakaa akakuwa kama kabechi. Na wewe umefaidika nini? Onyora mosi engangelimo. Kila kitu ambacho unafanya, hesabu faida mama. Hesabu faida ya ile ambayo unafanya. Hesabu faida. Nikipiga calculation, we are called to make profit.
Tumeitwa kuleta faida.
We are called to make interest.
Tumeitwa kufanya faida.
We have not been called to make a loss in the kingdom, mama.
Hatujaitwa kuleta hasara.
We have been called for increase.
Tumeitwa kwa kuzidisha.
That which you are doing, what is it adding to this ministry?
Kile ambacho unafanya inaongeza nini kwa huduma?
What is it adding to the ministry of Sarah?
Inaongeza nini kwa huduma ya Sara?
What is it adding to the ministry of Carol?
Inaongeza nini kwa huduma ya Karo?
What is it adding to my ministry?
Inaongeza nini kwa huduma yangu?
We are called to be profit makers.
Tumeitwa kuwa wafanya faida.
Mungu hafanyangi kazi ya hasara. Kazi ya Mungu ni multiplication. Kazi ya Mungu ni addition. Lakini subtraction na division ni kazi ya shetani. Mbona unafanya kazi ya shetani maskani pa Mungu? Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord. Even Jesus was accused.
Hata Yesu alishtakiwa.
So if we are followers of Jesus, we have to know this.
Kwa hivyo kama sisi ni wafuasi wa Yesu, lazima tujue haya.
Titus, hautafuata Mungu bila kujua ya kwamba unafuata hatua za Yesu Kristo, na utambue ya kwamba yeye mtangulizi wako pia yeye alipitia mashtaka ya uongo na akashinda. Yes, he must be crucified. He must be crucified.
Lazima asulubishwe.
What is his problem? He said that he will destroy the temple and build it in 3 days.
Shida yake ilikuwa alisema ataharibu hekalu na ajenge kwa siku 3.
He said that he is the Son of God. He said, haianzi leo.
Alisema yeye ni mwana wa Mungu. Alisema haianzi leo.
Hata Yesu alishtakiwa. Ikafika mahali hata Pilato akanawa mikono akasema, sipati hatia na huyu mtu. Mimi nimejitoa. Endeleeni nyinyi wenyewe. So if you are a follower of Jesus Christ, you have to learn this secret that if Jesus was accused, who are you not to be accused?
Kwa hivyo kama wewe ni mfuasi wa Yesu Kristo, lazima ujifunze hii siri kwamba kama Yesu alishtakiwa, wewe ni nani usishtakiwe?
If I have to follow the footsteps of Jesus, then I have to accept to be accused.
Kama yafaa nifuate hatua za Yesu, yafaa nikubali kushtakiwa.
Na niko tayari hata mnishtaki saa hii. Semeni tu, kwa sababu leo nimejifundisha. Sitakaa hapo na nijikunekune mgongo. Nitasimama wima wima na nianze kukanyaga hizo mashtaka, ifanyike ngazi yangu ya kusonga juu, maana sitaruhusu mtu azuie hatima yangu. Mimi naenda mbali Bwana. Mimi With my destiny.
Sitaruhusu yeyote awaharibu.
I will not allow you to interfere with my relationship with God. I will not allow you to enter and intervene in my ministry because I was called for a purpose.
Sitakuruhusu uharibu uhusiano wangu. Sitakuruhusu uingie na kuharibu huduma yangu, sababu niliitwa kwa kusudi.
Mama Caro, you are called for a purpose.
Niliitwa kwa kusudi.
It is a high time you arose from these stupid negotiations.
Ni wakati sasa uinuke zaidi.
Ulisikiako, ulionako, uliendako. So what? Does it add anything to my ministry?
Imeongeza kitu kwa huduma.
If you cannot build me, I will avoid you like plague.
Kama huwezi kunijenga, nitaachana nawe kama mpigo.
Praise the Lord. I will avoid you like plague.
Nitakuacha kabisa kama tauni.
If there is no value addition you are doing to my ministry, I will get rid of you because I'm not interested in detractors.
Kama hakuna dhamana yote unaongeza kwa huduma, nitaachana na wewe, sababu sifurahishi na waharibifu.
I want to forge forward because I have a calling I'm pursuing.
Nataka kuangalia mbele, sababu nina mwito ninaoshughulikia, na nyinyi watumishi wa Mungu, inuka zaidi ya haya mashtaka ya kawaida.
And you servants of God, rise above this commonality bwana. Ati nini? Alikuwa upande gani?
Huko alisema
Akafanya nini? Mbona hukusema jana?
ilikuwa inaniwasha tu.
Ilikuwa inakuwa inanikuna kuna tu. Lazima niseme. Ukishasema, imeongeza ugali kwa meza yako. Imeongeza Roho Mtakatifu kwa moyo wako. Imeongeza upako kwa maisha yako. Imeongeza nguo kwa wardrobe yako. Wacha biashara ya hasara, fanya biashara ya faida. Tushikane mikono tuende mbinguni. Na wacha niwaambie, na wacha niwatangazie, mimi ninaazimia. Sijui kama Edward utakubaliana na mimi ama ukuje ujiunge na mimi, lakini mimi ninaazimia hivi. Natamani mniseme, mniongee, maana mkiniongea itakuwa ni kama mafuta ya kuniongeza nguvu za kusonga mbele. Mimi yangu itakuwa nasema, na watu wanasema mimi ni nani? Praise the Lord.
Amen.
Rising above accusation.
Kuinuka zaidi ya mashtaka.
Akakusema, ukalala njaa. Vile ulilia mpaka ukalala njaa, yeye akakula ugali akamaliza kwa sahani. Vile ulilia mpaka ukafanya mke wako pia akalia Titus, yeye alikula akalala mpaka akaoversleep. Ni nani alienda hasara? Sasa vya hasara vya hasara sasa ni moto.
Biashara hiyo si.
Sasa nenye nganga.
Nataka faida.
Sasa nenye nganga.
Mimi nataka faida.
Mimi nataka faida. Na kama unajua uko na biashara ya hasara usinisomee. Praise the Lord. Even Jesus was accused.
Hata Yesu alishtakiwa.
Why do accusations come?
Kwa nini mashtaka huja?
There's just one reason why accusations come.
Kuna sababu moja tu kwa nini yanakuja.
They come to block you from your destiny.
Yanakuja kukuzuia kufikia hatima yako.
When God called you, He called you from point A.
Wakati Mungu alikuita, alikuita kutoka A,
He is taking you to point 4, point D, and you are now in point B.
anakupeleka hatima nyingine. Na sasa uko ya pili.
Between point B and point D where you are going, you will undergo and encounter accusations on the way.
Kati ya hii B na D utakutana na mashtaka, sababu
Because the devil wants to block you from your destiny.
shetani anataka kuzuia kufikia hatima yako,
And you will only enter or achieve your destiny when you overcome these hurdles on the way.
na utafikia tu hatima yako unaposhinda hivi vizuizi.
And one of the hurdles is false accusation.
Na kizuizi kimoja ni mashtaka ya uongo.
Praise the Lord.
Amen.
Yaani Mama Karo, mtu akuseme tu mpaka ubebe Biblia uletee mama hapo, mwambie mimi na hiyo huduma. Yeye ndiye alikuita. Ese mganga. Yeye ndiye alikupaka. Yeye ndiye alikuchagua. Do we really know the God we are serving? Jocelyn, hata karibu atakusema.
Yes.
Kameanza kuringaringa. Ati hapo ndio kanajua kutafsiri. Ninakuandaa mapema mama.
Kwamba kuna sababu moja tu kwa nini mashtaka huja.
Accusations come. They come to block you from your next level.
Yanakuja kuzuia kwa kufika kiwango kifuatacho.
When you read in the book of Job, chapter 1, beginning from verse 6,
Unaposoma Ayubu 1 kuanzia 6, Biblia inasema wazi
the Bible says clearly that when the children of God presented themselves before God, Satan also came.
kwamba kwa wakati wana wa Mungu walijipeleka mbele ya Mungu, Shetani pia alikuja.
Praise the Lord.
Amen.
And God did not address his children.
Na Mungu hakuwanenea wana wake, alimnenea Shetani.
God addressed Satan. Where are you coming from, Satan?
Unatoka wapi Shetani?
I'm coming from to and fro.
Umekuwa humuhumu tu, na wakati wa humuhumu zako
And during your trip of to and fro, have you considered my servant Job?
umekutana mtumishi wangu Ayubu, mtu mkuu anayemcha Mungu,
A great man who fears the Lord, who detests all evil.
anayeshinda maudhi yote.
And you see what Satan is saying?
Shetani anasema nini?
Does he serve you for nothing?
Anakutumikia kwa bure.
Accusations.
Mashtaka.
Eh? Does he serve you for nothing?
Anakutumikia kwa bure.
Haianzi leo, Titus.
Haianzi leo.
Hata Ayubu alipitia. Eh? You have created a hedge of protection around him and his property.
Umeunda ulinzi,
That is why he is serving you.
ndio maana anakutumikia.
That was accusation.
Hayo ilikuwa mashtaka.
Satan is accusing Job before God.
Shetani anashtaki Ayubu mbele za Mungu,
But God had a different picture of Job.
lakini Mungu alikuwa na mtazamo tofauti.
God saw Job as an upright man.
Alimuona kama mwenye haki,
God saw Job as a faithful man.
alimuona kama mwaminifu,
God saw Job as a honorable man.
alimuona Ayubu kama mheshimiwa.
But look at what Satan is saying.
Lakini angalia chenye shetani anasema, anakutumikia kwa bure.
Does he serve you for nothing? You have created a hedge.
Umeunda uzuizi, ondoa tu uzuizi
Just remove that hedge and see if you will not move from your ways.
na uone kama hatatoka kwa njia zako.
Na hivyo tu ndio walisema Harrison. Hivyo tu ndio shetani alisema. Ondoa tu ukuta wake wa ulinzi, uone kama ataendelea kukutumikia.
Amen.
Alafu wakati ukuta wa ulinzi unatoka, na wewe pia unabomoka tu kama hiyo ukuta pu. Wow. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Let's look at the book of Zechariah chapter 3 verses 1 to 7.
Tuangalie kitabu cha Zekaria, Zekaria 3. Zekaria 3 kuanzia aya ya kwanza hadi ya 7.
Rising above accusations.
Inuka zaidi ya mashtaka.
We shall get another man of God in this book
Tunakutana na mtu wa Mungu mwingine hapa.
who was also passing through such predicaments like we today.
Alikuwa anapitia mambo kama sisi yenye sisi tunapitia sasa.
Hallelujah.
Amen.
Then he showed me Joshua the high priest standing before the angel of the Lord, and Satan standing at his right hand to oppose him. And the Lord said to Satan, "The Lord rebuke you, Satan. The Lord who has chosen Jerusalem rebuke you. Is this not a brand plucked from the fire?" Hallelujah.
Amen.
Now Joshua was clothed in filthy garments and was standing before the angel. Then he answered and spoke to those who stood before him, saying, "Take away the filthy garments from him." And to him he said, "See, I have removed your iniquity from you, and I will clothe you with rich robes." And I said, "Let them put a clean turban on his head." So they put a clean turban on his head, and they put the clothes on him, and the angel of the Lord stood by.
Zekaria 3 kuanzia mstari wa kwanza. Kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na Shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Bwana akamwambia Shetani, Bwana na akukemee ewe Shetani. Naam, Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee je? Hiki si kinga kilichotolewa motoni? Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. Naye huyo akajibu akawaambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni nguo hizi zenye uchafu. Kisha Pake wakamvika mavazi, naye malaika wa Bwana akasimama karibu.
Praise the Lord.
Amen.
Are you seeing this picture?
Unaona picha hii?
The picture of a servant of God.
Picha ya mtumishi wa Mungu
The servant of God is standing serving the Lord.
ambaye amesimama anatumikia Mungu.
The Bible says that the Satan has stood also on his right hand.
Biblia inasema kwamba shetani naye amesimama mkono wake wa kulia.
Praise the Lord.
Amen.
The man is ready to minister.
Yeye ako tayari kuhudumu, hata malaika wako hapo, lakini shetani naye yuko hapo.
Even the angels are there, but the devil is also there. And the Bible says, and the Lord says, the Lord rebuke you, Satan.
Biblia inasema Mungu akasema, Bwana akukemee ewe shetani.
Praise the Lord. This man is standing to serve Mama, but he has filthy garments.
Mtu huyo amesimama kutumika, lakini ana mavazi chafu.
A whole high priest putting on filthy garments.
Kuhani mkuu amevaa mavazi chafu.
I get the picture of somebody who has smeared lies on this man.
Unaweza ona picha ambayo mtu amepaka huyu mtu uongo.
You are ready standing to preach, but because you have been smeared with lies, your garment is no longer clean and smart.
Umesimama tayari kuhubiri, lakini sababu umepakwa uongo, vazi lako si safi tena, hauangalii tena kuwa mrembo sababu ya kupakwa uongo.
You are no longer looking beautiful because of the smear of lies. Praise the Lord.
Amen.
And the devil is also there.
Na shetani yuko hapo pia, hayuko tu popote, amesimama mkono wa kulia, tayari kukukemea zaidi na zaidi.
He's not just anywhere. He is standing on the right hand, ready to accuse you more and more. And the Lord says, the Lord rebuke you, devil.
Bwana kukemee ewe shetani.
Praise the Lord.
Amen.
And he says, remove the filthy garment from this servant, because this one is a brand from fire.
Na anasema muondolee mavazi chafu kutoka kwa huyu mtumishi, sababu hiki kimetoka motoni.
This is a minister who has been tested.
Huyu ni mhudumu ambaye amejaribiwa, ni mhudumu ambaye amethibitishwa, ametoka motoni.
This is a minister who has been approved. He is a brand from fire. Despite these dirty garments of today, this one is a confirmed brand from fire.
Licha ya mavazi machafu ya leo, huyu amethibitishwa kutoka motoni.
Chungana sana na kucheza na brand from fire. The fire will destroy you, my friend.
Moto utakuharibu.
This is a brand from fire.
Huyu ni kutoka motoni.
Remove the filthy garments.
Muondolee mavazi chafu, na yakaondolewa,
And the filthy garments were removed. And they were replaced with the clean garments.
yakawekwa sasa mavazi safi.
Even in the midst of accusations, the Lord will remove those garments.
Hata miongoni mwa mashtaka, Mungu ataondoa mavazi chafu.
Stop struggling to remove them.
Using'ang'ane kuondoa.
Ukipakwa matope, ngoja ikauke. Ukiendelea kupanguza itaongezeka. Ama ni aje? Ndugu John, hiyo shati yako saa hii ukapitwa na gari mbaya ikakumwagia matope, utaanza kufutafuta, utangoja ikauke, utoe polepole, maana ukifuta ingali baridi utaendelea kujichafua. Hold on.
Shikilia basi, usiache kuhudumu, baki kwenye madhabahu, endelea kutumika.
Don't stop ministering. Remain on the altar. Continue serving. Even as you wipe your tears, continue serving.
Hata unapopanguza machozi yako, endelea kuhudumu.
Don't throw the Bible away.
Usitupe Biblia, usitupe huduma,
Don't throw the ministry away. For these too shall pass.
sababu ya
Praise the Lord. I will stand and hold on until the Lord of hosts shall come and command that the wicked garments be removed from me, because I
nitasimama na kungoja hadi Mungu wa majeshi aje amuru kwamba mavazi chafu yaondolewe kutoka
Kote. Nani alikwambia katika hii huduma kuna kuresign? Nani alikwambia katika hii huduma kuna kusurrender? Rose Muhando aliimba akasema, hatumo kati ya wale wasitao, hatumo kati ya wale wakatao tamaa. Hata mimi sitapatikana kati ya wale wakatao tamaa, maana nina hakikisho ya kwamba yule aliyeniita ni mwaminifu. Amen. I will walk boldly even amidst accusation.
Nitatembea kwa ujasiri, nitainua kichwa changu,
I will lift my head high because the calling of the Lord is irrevocable.
sababu mwito wa Mungu hauwezi ondolewa.
Eh? So anangeta sonanusiakota. Haukuniita, hautanitoa hapa. Eh? Kama uliniita kuja. Lakini kama ni Mungu, the calling of the Lord is irrevocable. Ama aje mama? Sio ni andiko. Eh? Hauwezi ukanizuilia kufanya mwito wa Mungu. Hebu geukia jirani yako, mwambie toka mbele yangu dada, usinizuilie kufanya kazi ya Mungu. Mwito wa Mungu hauzuiliwi. Mwito wa Mungu hauzuiliwi.
Mwito wa Mungu hauzuiliwi.
Nilisema ambia jirani yako usinizuie.
Usinizuie jirani.
Eh? I want to talk to a living church.
Nataka kuongea na kanisa iliyo hai.
Mwambie tu usinizuie Bwana.
Usinizuie jirani.
The call of God is irrevocable.
Mwito wa Mungu hauondoki.
And he who called me is faithful.
Aliyeniita ni mwaminifu.
Eish. Wewe ulinidanganya utaninunulia chips hukuninunulia. Lakini Mungu ni mwaminifu. Akisema ataleta chips ataleta. Akisema atanipaka atanipaka. Akisema atanitumia atanitumia. Wewe ni nani kunizuilia? Sasa tuanze tu kubadilisha style ya kutembea. Hii mambo ya kuendanga tu. Tutoke hapo tuanze kutembea hivi. Hivi mama, hivi mama. Because we are jumping over hurdles and we are trekking snakes and we are trekking scorpions.
Tunakanyaga nyoka, tunakanyaga nge.
Ukipita kwa watu inua mguu, na unapoinua mguu inua pia na kichwa. Wacha kutembea kama mwenye umeisha. Aliyekuita ni mwaminifu. Nani alikwambia watakufinyilia hapo na ubaki hapo? Wenye walisema jana bado wanasema. Si topic mpya imetokea, si uvumi ingine imetokea, si wameenda kwa mtu mwingine, na wewe bado unainamisha kichwa kama kobe muoga. Toka kwa skin, toka kwa cocoon, anza kutembea kama mwana wa mfalme, anza kubounce on the streets. Na ukikutana na watu inua mkono na piga smile, because you are not dying today. Praise the Lord. They don't dare put you in the grave by what they said and did to you. But show them that even Jesus rose from the grave.
Waonyeshe kwamba Yesu alifufuka na jinsi alivyofufuka.
And the way Jesus rose from the grave, you are also rising from where they placed you.
Unainuka pia pale utakuwa kwa jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Let me just mention something about the effects of fear.
Wacha tutajie kuhusu
How does the effects of accusations?
madhara ya mashtaka.
You know, when you are accused, Mama,
Unaposhtakiwa mama,
the first thing that comes to your mind,
kitu cha kwanza kinachokujia unaogopa.
you become afraid. Praise the Lord.
Amen.
Psalms chapter 31.
Zaburi 131 au Zaburi 31.
No, 31. Praise the Lord.
Amen.
Psalms chapter 31.
Zaburi 31
We shall read verse 12 and 13.
12 na 13.
I'm just winding up in a few minutes. We shall continue, God willing.
Tutamalizia alafu tutaendelea baadaye.
For I hear the slander of many. Fear is on every side. While they take counsel together against me, they scheme to take away my life. But as for me, I trust in you, O Lord. I say, you are my God.
Maana nimesikia masingizio ya wengi, hofu ziko pande zote.
You to go back to your cocoon.
Uoga unakufanya urudi katika hali yako ya awali.
You start hiding like a weak person.
Unajificha kama mtu dhaifu.
You lose the desire to serve.
Unapoteza tamanio la kutumika.
You lose the zeal for God. You become a sleeping dog.
Unapoteza wito wa Mungu. Unaanza kulala tu, unakuwa wa kulala, jitu linalolala.
You become a sleeping giant. One day you were very vibrant. One day you could minister.
Siku moja ungehudumu,
But look at what this false accusation has caused.
lakini angalia mashtaka jinsi yamekufanya.
Nowadays when they call you, "Mama, come," you say, "Hmm, hmm, hmm, hmm."
Unasema tu
You are not sure of yourself.
hauna uhakika na wewe mwenyewe sababu ya madhara ya mashtaka ya uongo.
Because of the effect of false accusation. You have become afraid. You can no longer even walk on the street.
Umeogopa, hautembei hata mjini huko.
Every time you need something from the town, you prefer to send somebody.
Unapohitaji kitu kule jijini, unaona heri umtume mtu.
This person who used to be up and about is now hiding inside his house.
Mtu ambaye alikuwa tayari sasa anajificha ndani ya nyumba yake.
He can no longer walk out confidently because of the effect of false accusation.
Huwezi tembea kwa ujasiri sababu ya madhara ya mashtaka ya uongo.
Mumechukua jitu la kiroho, mumeligandamiza na kuliangamiza na mukalifanya kukua panzi. Watu wa Mungu, jitu likageuka kuwa panzi because of fear.